Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya Pastor Morris na Pastor Neema Swai, karibu Hope City, kanisa tunalompenda Mungu, tunapenda watu na tunaobadilisha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Morris is sending his regards, anawasalimia na anatuombea na very soon tutakuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ameni ya kuwa naye afu mtu mmoja tu, tutakuwa naye very soon. Yes, hiyo kidogo afadhali imesaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. So in the next few moments nitashare na nyie neno la Mungu na tutasoma kitabu cha Joshua 5:13 mpaka 15. Chapter 5 verse 13 to 15. Joshua.
Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, "Je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu?" Akasema, "La, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana." Yoshua akapomoka kiusouso hata chini, naye akasujudu, akamuuliza, "Bwana wangu aniambie nini mimi mtumishi wake?" Huyo amri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, "Vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu." Yoshua akafanya hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao for the last 2 to 3 weeks asubuhi nimekuwa nikifundisha kuhusu Moses, Musa. Kwa hiyo kama hauhudhurii ibada za asubuhi for some reason, if you get time kaangalie kwenye page yetu ya YouTube utakuta kuna mafundisho. Nimefundisha kuhusu Moses I think Jumapili 3. Na Musa alikuwa na defining moment yake. Na defining ya moment ya Musa ni kipindi kile alipokutana na burning bush, kichaka kinachoungua lakini akiishi. Na baada ya hapo maisha yake hayakuwa vile vile. That was an encounter with God. Kipindi kile Musa anakutana na kichaka kinachoungua wakati akiishi, ndo Musa alikutana na Mungu. Kuanzia hapo maisha yake yakaje? Yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hapa leo tunamzungumzia Joshua. Joshua, this is a defining moment katika maisha nani? Joshua. Joshua anatembea, anaangalia Yeriko. Hana majibu atafanya nini kuhusu Yeriko. Na hapo mbele anamkuta mwanaume aliyeshika upanga. Joshua anapomwangalia anamwona ni mwanaume aliyeshika upanga. Anamuuliza, are you for us? Uko upande wetu au upande wa adui wetu? Joshua anasema hapana. Nani? Malaika anasema hapana. Mimi ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana. Alivyosikia hivyo Joshua akabao. Fast forward, akaambiwa atoe viatu. Baada ya hapo everything else, kuanzia hapo maisha ya Joshua yakawa yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo I have to take you through Joshua. Wangapi mshasoma habari za Joshua in detail? Safi. Joshua mara ya kwanza alikuwa aitwa Joshua. Initially alikuwa anaitwa Hoshua, Heshua. Maana yake ni salvation. Joshua ni jina aliyopewa na Musa. Kwa hiyo Joshua japokuwa alikuwa amezaliwa kipindi cha utumwa, lakini wazazi wake walimuita salvation, ukombozi. Hivi salvation ndio ukombozi eh? Waswahili mpo? Mimi Mswahili sana, sasa salvation ndio sijui. Kwa hiyo japokuwa walikuwa wamezaliwa kipindi cha utumwa, lakini the name they gave him is contrary to what they were going through. Kuna saa nyingine unaweza kawa unatembea maisha tofauti na jina lako.
Unatembea maisha tofauti au unaita jina lako tofauti na maisha unayotembea. Unakaa kwenye utumwa, lakini ukitembea unaitwa ukombozi. Unakaa kwenye utumwa, unapelekeshwa, lakini jina lako haliendani na jinsi ulivyoitwa. Nadhani wakati wanampa jina Joshua, anampa Yeshua, akamwambia sasa wait a minute. Wewe tupo kwenye utumwa, kwa nini jina lako halifanani na utumwa? Mambo ya Mungu saa nyingine you have to name things contrary to what they are kwa muda ule pale. Inawezekana unapitia shida, lakini you don't have to be called shida wakati unapitia shida. Inawezekana unapitia maumivu, lakini hautakiwi kuwa maumivu wakati wa maumivu. Ndio maana Biblia inasema let the strong say I'm strong, au let the weak say I'm strong. Let the weak say I'm, let the poor say I'm. Yani hali ambayo unayo kipindi hicho ni umaskini, lakini unachojiita sio maskini, unajiita wewe ni mwenye fedha. Hali ambayo unayo kwa kipindi hicho inawezekana ni magonjwa, lakini Joshua, Yeshua, he used to call himself contrary to what was happening. That's another level. Kuna saa nyingine unasema, sasa maisha yangu unajua hayaeleweki. Yes, hayaeleweki, lakini hautaki kukaa katika kutokueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alivyokutana na mtumishi wa Mungu Musa, Musa changed his name. Akamwita Joshua. Joshua maana yake Lord my salvation. Musa alimuonyesha kwamba ukombozi wako sio ukombozi tu wa kibinadamu, ukombozi wako una Mungu ndani yake. So the name change was Moses trying to tell Joshua kwamba wewe tu sio salvation. Salvation yako there is Yahweh, kuna Mungu katika wokovu wako. I was telling people this morning, kuna saa nyingine you have to have a friend who will show you God in your life. Unajua it's very easy saa nyingine kuishi afu usimuone Mungu, eh? Au yupo lakini you don't feel it's God. Unatoka hapa unasema yani pale kidogo tu ningegongwa, lakini nikafanya hivi nikafanya hivi nikapita. Bana sawa, lakini umeokoka hapo ni Mungu, sio wewe. Wewe kwa akili zako usingeweza. Yaani nimeenda kwenye interview. Ile interview bana, tulikuwa watu 70. Nikapita interview ya kwanza, nikapita ya pili. Alafu nakwambia yale masomo mimi nayaweza sana. No. Have a person who will tell you it's not you, it's God who is your salvation. Moses was that person to Joshua. You're not just there performing, you're not just there unafanya vitu vinaenda sawa, lakini kuna mkono wa Mungu katika maisha ya Joshua. Kwa hata mimi baadaye kuona Joshua ndo mtu aliyewapeleka watu wa Israeli kwenda kwenye nchi ya Kanaani haikuwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Joshua, son of Nun. Fast forward, mara ya kwanza unasikia kuhusu Joshua kwenye Exodus, kwenye Kutoka, wanamzungumzia Joshua kipindi wa Meleki wanapigana au wanawapiga Wanaisraeli. Musa akamwambia Joshua kapigane. Alafu Musa na Aruni na baadhi ya wazee wakapanda juu ya mlima. Musa akawa anaomba, Musa anaomba, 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 anaomba. Anytime akiomba huku chini Joshua anashinda, mikono ikiwa juu. Mikono ikishuka wanaona kwamba Joshua kule chini anashindwa. Life is spiritual. Kuna baadhi ya vitu you won't see them. Hii ni it's a very classic example ambapo ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili uko sehemu moja, whereby akiomba mikono ikiwa juu, Joshua is winning, na mikono ya Musa ikiwa chini, Joshua is losing. Wakaangalia akasema, kumbe that's the reason. Wale wazee wakashika mikono ya Musa ili isichoke. Wakaona wakishika mikono ikaa juu, Joshua is winning, Joshua is winning, Joshua is winning. Inazidi kushuka, nao wakachoka, wakachukua wakamwekea mawe. Lakini wale wazee walikuwa wamechoka nao. Kuna kazi ukienda kufanya na wazee. Wakamwekea mawe. They all did that kwa sababu walijua kwamba kushindwa kwao si kwa akili na ufasaha au nguvu za kijeshi za jeshi lao. Kufanikiwa kwao ilikuwa on how Musa ana align na Mungu. Na mimi nakwambia leo, wewe kufanikiwa kwako, you supposed to know not only God is your salvation, lakini your prosperity inatokana and how you are aligning yourself to God. Kuna vitu vingine ukifanya kimwilimwili hautafanikiwa. Yaani Joshua pale angepigana na pigana pigana angepigana. It doesn't matter how skillful angekuwa, lakini kama tu mikono ya Musa upande wa pili isingekuwa juu, Joshua asingeshinda. So it was not the skill, haikuwa uwezo wa kivita wa Joshua, lakini ilikuwa upande mmoja lazima watu waombe. Let me tell you this morning, if you pray, things happen. Nikutie moyo, ukiomba vitu vinatendeka. Sema tu hatuoni. Uzuri hapa iko kwa sababu upande huu anaonekana mtu anyanyua mkono huko anapigana. Lakini nakwambia sasa hivi unavyoomba things are happening. Na vitu vinavyotendeka saa nyingine unaweza usivione, lakini in a long time utaviona. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke kuomba. Things are happening. Mambo kwenye ulimwengu wa kiroho yanatendeka kila saa, kila siku. Things are happening. Sema ubaya moja, saa nyingine hatuoni. Bwana Yesu asifiwe. Fast forward, baada ya hapo Joshua akawa ni msaidizi wa karibu sana wa nani? Wa Musa. Anytime Musa akienda kuongea na Mungu, akipanda mlima kwenda kuongea na Mungu, cha kwanza the first bunch ilikuwa ni watu wote walikuwa wanakaa chini. Musa anapanda na baadhi ya wazee, anakaa anawacha wazee wale wanachoka, anaacha sehemu fulani, anapanda yeye na nani? Na Joshua, wanaingia kwenye tent, wanakutana na Mungu. So kila mara wakipanda, Joshua amekaa kimya. Wanapanda, wanafika mpaka juu, Mungu anaongea na nani? Na Musa. There is no anywhere written kipindi Musa yupo Mungu aliongea na Joshua. He never spoke to him even once. Wanapanda wako wawili na Mungu anaona watu wangapi? Anaona watu wangapi? But guess what? Mungu akifika anaongea na Musa, wanaongea, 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 wakimaliza anaondoka. Na Bible say alikuwa akifika anafika kama nguzo ya wingu. Kwa kama wingu linakuja hapo linakuja, wanaongea na Musa, akimaliza anaondoka. He used to do that every now and then. And guess what? Joshua was there listening. Katika watu ambao ukimwondoa Musa, ambao walikuwa wanaisikia sauti ya Mungu mara nyingi sana, very frequently, kwa nani? Joshua, kwa sababu he was there in the presence ya nani? Ya Mungu, lakini alikuwa haongei. Katika kitu ambacho kinaharibugi sana ni mtu kianza kuongea. Unajua kuna watu wana akili sana wakaa kimya. Nyie mwajui. There are people who are very smart, lakini wakifaje? Wakaa kimya. The moment hivi ndo huyu alikuwa ndo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Wale millennials, sasa ina millennia. Millennia wakati tunakuwa azifu kama ni siku nyingi. Ilikuwa tunaangalia tamthilia. Sawa? Zile tamthilia zinaanza saa 4 usiku. Acapulco Bay. Nani anajua hiyo? The Passion, zile movie. Yaani unajua sasa hivi Netflix, everything is in a click. Yaani unaweza usiangalie muda wote. Zile movie ilikuwa usipoziangalia saa 4, kesho shuleni watu wanahadisiana, hautakuwa na nini? Hautakuwa na la kusema. Yaani ile movie inaanza saa 4, unabidi uiangalie ili kesho kati watu wanaongea na hiyo nini? Au sasa marudio ni mchana ambapo uko shule. Au Jumamosi, ambapo Jumamosi mama yako hawezi kuelewa kabisa ukae kwenye TV siku nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa mimi nyumbani kwetu ilikuwa kwamba saa 3 kamili lazima uwe maje umelala. Alafu kesho inabidi nihadisiane na watu. Saa 3 kamili umelala. Movie na saa ngapi nani? Tampea na saa ngapi? Saa 4. Sasa kuna jinsi ilikuwa unaweza kuangalia nini? Tamthilia. Ilikuwa ikifika saa 3 kamili usiongee. Yaani ukikaa sebleni ile pale kimya, yani kimya. Alafu usitembee tembee. We hujalala. So kipindi hicho ilikuwa ikishafika saa 3 hivi umeshakunywa maji, unatulia. Ukiwa una kiu muda huo umeisha. Kwa unatulia kimya kimya kimya. Ikianza saa 4 kimya. Saa 4:30 wakati imeisha ndo unanyanyuka. Ah, ulikuwepo hapa. What am I trying to say? Ukikaa kimya kuna sehemu utafika ambayo usingeweza ukafika. Joshua kuna vitu alivisikia Mungu anamwambia Musa just because he was there and quiet. There are things ambavyo sisi hatuvijui Mungu alikuwa anaongea na Musa. Musa just wrote a part of what we are reading. Musa ameandika sehemu ndogo tu ambacho tunakisoma sasa hivi. Kuna vitu vingi Mungu alikuwa anaongea na Musa. The only person who knows ni Musa, Mungu na nani? Joshua. Cause he was quiet. Unajua watu wangapi wameabort their grace or their biggest achievement kwa sababu wanaongea ongea sana? How many times ambavyo unamwona huyu mtu bana ana kitu, ana kitu, ana kitu. Akatoa boko moja ukasema no, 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 hamna kitu hapa. Joshua was there. Kimya. Mungu anaongea, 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 kimya. Mungu anaongea, anaongea, Joshua just keep quiet. Joshua kimya. Na kingine Mungu alikuwa akija kuongea, as I said before, haongei kabisa na Joshua. Me, I had a privilege. Kuna askofu mmoja mkubwa sana wa Ghana alikuja Tanzania, mimi nikawa namuendesha and I used to go around with him. Alikuwa na msaidizi wake. Yule msaidizi wake ni kama hajui kuongea, yani lazima ni bubu. He don't talk unless you talk to him. Sasa hiyo siku tukaenda, the next day kuna sehemu nikatumwa mimi na yule msaidizi wake, kuna sehemu tuende. The guy can talk. Akaniambia, no, the way we are trained, nikiwa na askofu siongei mpaka nifaje niulizwe. Kuna discipline fulani ukiwa nayo tu on how to handle, when to talk and when to keep quiet. Kuna vitu utavisikia which can change your life. There are things you hear and you're like, wait a minute, did I hear that? Just because you kept quiet. Joshua was there just quiet. Day 1, day 2, day 3. Miezi na miezi, Joshua kimya. Sasa, fast forward. Joshua yupo. Musa akafika miaka 120, umri umeenda. Hawezi tena kupanda wapi? Milima. Maana yake Wanaisraeli walikuwa na changamoto moja ambayo na sisi tunayo. Mimi nasemaga the Moses syndrome. Ni hivi, walikuwa hawataki uhusiano karibu na Mungu. Walikuwa wanataka Musa aende aongee na nani? Na Mungu. Akimaliza ashuke chini awaambie alichoongea na nani? Na Mungu. Wenyewe they're good. As long as Moses apande juu aongee na Mungu aje kuwapa taarifa ambazo Mungu kasema. That was, I don't know how many thousand years ago. But guess what? You know that's what is happening right now. Watu wangapi sasa hivi hawataki mahusiano wa Mungu? Wanataka mtumishi wa Mungu aongee na Mungu, alafu mtumishi wa Mungu aje kukuambia Mungu alichosema. Man of God, tell me what is God saying? Mungu amesemaje? Should I, hii kazi ni apply au nisi apply? Huyu mchumba yamo au hayamo? You consult everything the man of God, but not knowing that ukipanda ule mlima na ukawa mwaminifu, God can also speak to you.
Yaani kwamba wewe hapo sasa hivi unamsikiliza Jonathan inabidi akwambie Mungu kasema hivi na hivi na hivi na hivi. But you just don't know. Ukipanda mlima, you don't have to listen to me anymore. God can still speak to you. Bwana Yesu asifiwe. That's what happened. Kwa hiyo the moment Musa anafika miaka 120, anasema mimi kule juu kupanda ni issue. Tent lipo lakini no. Kupanda ni shida. Exodus, I think Deuteronomy. Nisome Deuteronomy 31, 14 to 15.
Bwana akamwambia Musa, tazama, siku zako za kufa zimekaribia.
Yes.
Umwite Yoshua, nanyi mkajihudhurishe katika hema ya kukutania, ili nipate kumwagiza kazi. Musa na Yoshua wakaenda wakajihudhurisha ndani ya hema ya kukutania. Bwana akaonekana katika hema katika nguzo ya wingu, na ile nguzo ya wingu ikasimama juu ya mlango wa hema. Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata.
Imetosha. Deuteronomy 31, 14 to 15. Mungu anamwambia Musa, muda wako, the time has run out. Na unakaribia kufa. Muite wewe na nani? Joshua, pandeni juu kwenye hema la kukutania. Kuna sehemu ambayo Mungu alikuwa anakutana na nani? Na guess what? Japokuwa amewaita wawili, hakuongea nao wawili. Japokuwa amewaita wawili, hakuongea nao wawili. The first time Mungu anaongea na Joshua ni kwenye Joshua 1. Soma Joshua 1.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema.
Pole pole, pole pole hapo hapo. Ikawa nini? Alipokufa nani?
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa.
Mtumishi wa Subiri kwanza. Guess what? Mungu anamrifaa Musa kama mtumishi nani? Jamani, mbona mjibu? Mtumishi wake. Alafu anamrifaa Joshua kama mtumishi wa nani? Musa. That's the very first time Mungu anaongea na nani? Na Joshua. Kuna vitu unavipata kwa kumtumikia mtumishi wa Mungu. Sasa hiyo ni ngumu kidogo. Kuna vitu unavipata kwa kumtumikia Mungu, na kuna jinsi ya kumtumikia Mungu kukupitia kwa mtumishi wa Mungu. Sometime you serve God via the man of God. Mimi nikwambie kitu moja, sijawahi kumuona mtu ambaye ametumika au kamtumikia mtumishi wa Mungu kwa usahihi sana maisha yakabadilika. Mimi nimekaa muda mrefu sana makanisani, sijawahi kumuona mtu ambaye kamtumikia, sio Mungu tu, kamtumikia Mungu kwa kupitia mtumishi wa Mungu, just serving the man of God, maisha yakabadilika. Sasa changamoto ukiongea sasa hivi unasema, sasa mimi hapa namtumikia Mungu, kwa inabidi tuanze kwa nini kuabudu, sio kumwabudu tu. Ukimtumikia mtumishi wa Mungu kwa kujua si namtumikia tu mtu, namtumikia mtumishi wa Mungu kwa sababu ya Mungu. There is a way that God will change your life. There is a way that your life won't be the same again. Yaani hivi sikiza, ukimtumikia rais tu vizuri maisha yako yanabadilika. Rais mkubwa, twende makamu wa rais au waziri mkuu au nani? Diwani. Diwani hapana. Diwani maisha yako yatabaki hivi. Sasa kama kumtumikia rais wa nchi au makamu wa rais Au waziri mkuu, maisha yako yanabadilika, ambao hawa ni watumishi wanatumikia serikali. What about tukimtumikia vizuri mtumishi wa Mungu? Mimi the Jonathan you see, natumikia sana watumishi wa Mungu na wala sio shida, kwa sababu I know kuna baraka na neema unaipata katika kumtumikia vizuri mtumishi wa Mungu. Yani kuna mfano nataka nitoe lakini hautakuwa relevant sana. Mimi kuna kipindi some few years ago, kitu ambacho hakihusu kanisani, naongea like 5-6 years ago, kitu ambacho nini hakihusu nini kanisani, na agizo na mtumishi wa Mungu kwamba Jonathan, there is ABC, I'm not comfortable. Naambia limeisha hiyo. Mimi nitatafuta muda wangu, my private time, nitatafuta muda wangu, nitahakikisha kwenye wiki hiyo hicho kitu nakimaliza. Alafu nampigia simu, hello mama, nimemaliza. Okay, fine. Guess what? Kwa kufanya hivyo maisha yangu yamebadilika sana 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 sana. Kuna baraka unazipata na kuna jinsi ya kumtumikia Mungu kwa kupitia mtumishi wa Mungu. Nikwambie, kuna baadhi ya mataifa wameshajua. Let me give an example. Wa Nigeria, they know that. Wa Nigeria ukimwona the reverence wanayompa mtumishi wa Mungu utashangaa. Hata juzi nimeona Kenya. And it's like, wait a minute, huyu ni mtu tu, lakini kuna jinsi wanavyompa heshima mtumishi wa Mungu na maisha yao. Mimi mnajua makanisa yao na maisha yao yalivyo. Great man of God, great ministry, success ambazo you won't even think of them. Watu wa makanisa ya watu 100,000, 200,000, and they are moving nations. Why? Kwa sababu kuna kitu amekijua katika kumtumikia mtumishi, kumtumikia Mungu kwa kupitia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Joshua. Sasa Joshua kwa kipindi hicho, ukisoma Joshua 1, Mungu alimwambia usiogope mara tatu. 7, alimwambia usiogope mara tatu. Mstari wa 6, 7 na 9 anamwambia usiogope. Usiogope. Joshua 1 chapter 5, 6 and 9 anaambia usiogope, usiogope, usiogope. And why is that? Kwa sababu aliona hii swala ambalo lipo mbele yake sio rahisi. Hata kusema Deuteronomy 31 pia Musa mwenyewe in his twilight day anamwambia Joshua usiogope. Cause walijua hii assignment ni hatari. Assignment ya Joshua si assignment rahisi rahisi. Kutoa watu hao ambao walalamishi, watu hao ambao kila saa ni masimango, watu hao ambao hawatosheki, kuwafikisha promised land it's not an easy task. Mstari Joshua 1:9 anamwambia, have I not told you? Bwana Yesu asifiwe. They didn't know that Joshua was ready. Joshua kipindi chote alikuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. If they thought he was not ready, kuna vitu ambavyo vinaonyesha Joshua alikuwa tayari. Na Joshua kuna jinsi alikuwa, kwa sababu amemsikia Mungu akiongea na Musa kwa muda mrefu, kwa sababu ametembea vizuri na mtumishi wa Mungu kwa muda mrefu, he was ready. Bwana Yesu asifiwe. Assignment ya kwanza anayoipata Joshua ni River Jordan, mto mkubwa sana, inabidi Wanaisraeli wapite. Sasa Joshua, kwa sababu kuna vitu aliviona Musa anavifanya na vingine Musa alikosea, Joshua akasema sitarudia makosa. To be a great man sometimes is to learn from others' fault. Yaani kuwa mtu mkuu ni kuangalia makosa ya watu wengine na sio kuwacheka, kwa engo ya kujifunza. If you see a great man Mtu mkubwa, mtu mwenye uwezo anashindwa sehemu, usimcheke wala kumsema. The first thing you should do, learn. Ukiona leo waziri, raisi, sijui mtu mkubwa, sijui mfalme kafanya kosa, usiingie, yani mimi siamini. Sio uamini, ndio imeshatokea hivyo. Learn. Mwambie mwenzako learn. Yeah. Jifunze. Yani Joshua was learning every time. Na kitu alichokiona cha kwanza, to which I know, ni overdependence ya Wanaisraeli kwa Musa. Because anything happen, nani inabidi afanye kitu? Musa. Maji machungu, Musa. Tuna kiu, Musa. Hatuna chakula, Musa. Sijui nini, Musa. Everything was rotating around him. Akasema this has to change. First assignment, River Jordan iko mbele. Akaambia tunafanya, sasa sikilizeni, sasa sikiliza, ili swala hapa tunavuka. Akasema makuhani, priest wako wapi? Chukueni sanduku la agano. March mbele. Tutapita. Na kweli makuhani wakachukua sanduku la agano, walianza kukanyaga maji, maji yakapasuka wakapita. It was a collective miracle. It was not a one man show. Mtu anapiga maji pa. No. Joshua akasema no, kwenye hili inabidi tufanye wote ili mjue huyu Mungu ambaye tunamtumikia si Mungu wa Musa, si Mungu wangu, ni Mungu wetu. Joshua akapiga maji wakapita. Yeah. Okay, sawa, okay, sawa, sawa. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wetu. Mungu ni Mungu wa Musa, yes. Ni Mungu wa Joshua, yes. Lakini Mungu ni Mungu wetu. That's the first thing Joshua did differently. Kavuka. Joshua 2 ukisoma, anatuma spies. Cha kwanza, Musa alikuwa jumuishi, sema jumuishi. Saa nyingine kutaka kuwa kiongozi sio jumuishi sana. Musa anataka atume spies. Alichukua spies kwenye kila kabila. Spies wangapi? 12. Akawatuma. Joshua kufanya hivyo. Joshua only sent 2 spies. Na spy kawachagua yeye mwenyewe. Unajua saa nyingine kwenye uongozi ukiwa jumuishi sana husogei. Na nyinyi mnajua. Sasa katika hii hapa nahitaji watu 7. Yeah. 7 au 8, 8, 8. Wanawake wawe wangapi? 4. Wanaume wawe wa? Saa nyingine just give people by merit. Anayeweza afanye? Afanye. The moment kila kitu bana hapa lazima tu balance, to balance, to balance. Musa alibalance. Akapeleka watu 12. Waliporudi najua ripoti yake, ripoti ya ajabu. Na the whole nation was in fear kwa sababu ya ripoti ya watu 10 na 12 ambao wanasema tulifika kule tukaona nchi ni nzuri sana, udongo wake ni mzuri, matunda yapo, maziwa yapo, everything is okay, but kule tulikuta mijitu mikubwa sana, na hii mijitu sisi tulijiona kama panzi. The whole nation was like, da. Bwana Yesu asifiwe. He did differently. Nilikuwa nawaambia asubuhi hivi, angetuma watu 12 kwenda Yeriko kufanya spies 12. Rahab alificha watu wawili, angeweza kuficha 12 kweli? Wangeonekana, yani wangeonekana. How can you hide 12 people? Saa ingine kufanikiwa is not about numbers. It's about people with the right intention and the right drive. Unaweza ukawa na watu kibao. Unaweza ukawa na watu 200 wasikupe matokeo ya watu 10. Because they don't have the right drive. Joshua son of Nun katuma watu wawili tu. Na kingine alichokifanya, waliporudi ripoti haikusomwa kwa kila mtu. Musa alichokosea kingine ambayo Joshua alifanya tofauti. Ripoti ambayo Musa alisomewa, Biblia inasema aliita wazee na watu wote wakakaa pale. Kila mmoja anapewa mic. So 12. Ehe, well, yani mimi niliona wale majitu makubwa yale yakikukamata.
Mwingine anasema kweli kabisa, mimi hapa nilivyoona yale majitu nikajificha. Akasema no, this won't happen under my watch. Joshua said I will do it differently. Nitahakikisha kwamba hawa watu wakija, ripoti napata mimi. Ripoti ambayo Joshua aliipata yeye mwenyewe. Na ripoti ilikuwa nzuri japokuwa alipata yeye mwenyewe. Akamwambia sikiliza, tumeenda Yeriko, tumeingia ndani, watu wapo, lakini watu wanatuogopa. Na sisi tukienda tunawaweza wale. Bwana Yesu asifiwe. When you see a great man fails, learn. Unajua changamoto sisi vijana, eh? Unaona kama kila mtu anakosea hivi, eh? Yani bana serikali sielewi, nani simuelewi, kazini hauelewi. Yani kila kitu ufanye, eh? But what are you learning from it? Unajifunza nini? Yani ukikaa hivi hiki na hiki, unajua it's very easy to find a fault, eh? Even the most stupid person can find a fault. But it takes a man with the right mind to fix one. Yani nakwambia leo nenda hata hapo nje. Ukiambia mtu matatizo ya timu ya Yanga atakwambia, ya Simba atakwambia, ya Tanzania atakwambia, ya Uganda atakwambia, matatizo ya Afrika kwa nini hatuna pesa atakwambia, unamwambia wewe unayo, anasema hata mimi sina lakini natafuta. It's easy to find a fault. But when you see a fault, jifunze. Mwambie wenzako jifunze. Kingine ambacho Joshua alifanya tofauti. Joshua alipewa instruction. Explicit instruction. Utazunguka Yeriko mara moja kwa siku moja, ya pili mara moja, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita. Siku ya saba utazunguka mara sita. Mara ya saba utachukua makuhani, watapiga matarumbeta, watapiga makelele, and then you see what I'll do. Sawa. Kapewa nani? Instruction. Nani huyo? Bwana Yesu asifiwe. Tu pamoja. Watu wanaangalia Joshua. Sasa Joshua did it differently. Alipoambiwa hivyo, the instruction was good. Lakini there's something he told them differently. Alivyowaita Wanaisraeli akawaambia, sikilizeni. Sikilizeni, tutachokifanya ni kitu kimoja. Tutazunguka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Siku ya saba tutazunguka mara sita. Ya saba tutapiga makelele. Lakini siku sita hizi mtu asiongee kitu chochote. Hiyo chochote, wasiongee chochote, hakuambiwa. Lakini alijua anatembea na watu ambao wana midomo. Alijua watu nikitembea nao watavunjana moyo. Wewe imagine umetembea na jamaa siku ya kwanza mazunguka. Jamani, hili jengo hili kabisa hili. Ni bana Mose, nani ni bora Mose, ni bora Mose. Ni bora Mose. Huyu Joshua hajielewi. Tunazunguka vipi? Tunazunguka yani. Kwa hiyo hivi alafu nimechoka. He knew that. Akaambia sikilizeni, nyie msiongee chochote. Yani sikiza kimya kimya. Kwa kama unalo na kufa nalo. Kama muelewi Joshua unazunguka tu. Day one kifika nyumbani vipi? Hamna, fresh it. Day 2 kimya. Day 3 kimya. Kwa sababu alijua kuna sehemu nyingi Wanaisraeli wamekufa in thousands kwa sababu walikuwa na mioyo migumu, ni walalamishi. Yaani alijua kabisa kwamba hili swala for it to be successful watu inabidi wakae kimya. Aliona walivyomsumbua Musa kwa kuwa na kuongeongea sana. And he said no, I'll do differently. Joshua was ready. Yaani unajua Mungu anaambia Joshua mara tatu ndani ya chapter moja. Be of good courageous, be of good courageous, be, usiogope, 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 utakuwa sawa. He didn't know that Joshua was ready. Kwa sababu kila kilicho kinafanyika, he was observing.
Hiki sawa, hiki sio sawa, hiki sawa, hiki sio sawa. Just sit there. Mungu anaongea, Joshua is just quiet. Tukijifunza kwenye makosa ya watu wengine, that's how you become a great person. Ukijifunza jinsi watu wanavyoishi, jinsi watu walivyokosea. Kuna mchungaji fulani hivi, yani yeye alikuwa na pesa sana, pesa sana. Akaja akaishiwa kabisa na akawa hana pesa. Sasa hivi ana pesa kawaida. Sasa nilikuwa nikiongea nasema, Jonathan, mimi ndo mtu mzuri wa kujifunza kwa sababu mimi nimesha kuwa na pesa na najua hata kuishiwa kunaisha. Yaani najua ukifanya hivi una fail. Yaani najua kabisa ukifanya hivi na hivi, pesa ukitumia hivi, ukipenda kula kula haufaulu. Ukipenda kila kitu ushue haufaulu. Yaani ananiambia kwa sababu I had money. I had money. Na everyone knew kwamba I had money. Sasa hivi sina pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma tena Joshua 5:13 to 15.
Nasema, ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Joshua anaanza kutembea, anaenda Yeriko. Na kingine, kwa nini Joshua ametembea mwenyewe? I told this, niliwaambia asubuhi, I think I should tell you also. Kwa nini Joshua anatembea mwenyewe? Ukisoma Joshua chapter 5 kuanzia verse 1, ni kwamba Wanaisraeli wote waliozaliwa Egypt walikuwa wameshatahiriwa. Sawa? Wanaisraeli wale ambao walizaliwa njiani wakiwa wanaelekea Canaan walikuwa hawajatahiriwa. Kwa hiyo Joshua akapewa instruction. Akaambiwa chukua wa vijana wote. Wafanyaje? Hawatahiri. Kwa sababu it was an area of transition. Kuna sehemu Mungu alikuwa anataka wapeleke, na hii sehemu wasingeingia kama hawajatahiriwa. Kuna sehemu Mungu anaweza akataka kupeleke, lakini there have to be a change of heart. Yani kuna levels, yani kuna utatembea, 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 kuna sehemu. Mimi kuna mtu alikuwa anaongea naye kuhusu pesa. Akaniambia kuna level fulani ya fedha ili uwe nayo you have to be spiritual. Hii milioni 1, milioni 5, milioni 10, milioni 20, 30, 50, unaweza kawa sio kiroho katoboa. Kuna levels za fedha. You have to be what? Yani kuna, na hata hao ambao wako hizo level, their spiritual life either way, yani kuna maisha fulani ya mtu kutengeneza milioni 500, mia ngapi, wewe wenyewe mnawajua, they have to be spiritual. Kupata pesa ya kula, hata kama uombe unaweza kupata. Mungu anyeshea. Yaani pesa ya kula, milioni 1, milioni 2, watoboa kabisa. Kuna levels ambayo ukiingia lazima umetahiriwa. Huko pole tumeshinda vita hii, lakini kwa vita hii Yeriko haiwezi kudondoka kwa wanaume ambao hawajatahiriwa. Kuna levels ambayo unayo maishani mwako, usipobadilika hautatoka. Kuna level ya kimaisha ambayo unayo wewe, unajijua kabisa, usipobadilika, yani it's a transition. Kwa hapa tumefika sawa, kwa neema ya Mungu tumefika hapa, lakini ili nifike sehemu ile pale, there have to be a change of heart. Joshua anaambiwa sawa, hao watu wote, hao watu wote, hatuendi kule hivi hivi, hatuendi Yeriko hivi hivi, hapa hapa something has to be done. Joshua akachukua wanaume wote akawatahiri. Sasa that's the reason Joshua Akawa anatembea mwenyewe kwa sababu wanaume wote wa Israel walikuwa wana vidonda. They were still hurting. Katika maisha saa nyingine, uje kuona mtu anakusamehe fanda kesho uwe sawa, eh? Wewe si nimekuomba msamaha. Sasa mbona kama uko sawa? Give people time to heal. Yaani kuna saa nyingine transition pia ina, you have to be patient with people. Wewe mtu umefanya kitu kibaya, sawa? Kibaya ambao unajua ni kibaya sana. And then ukamwomba msamaha. Your expectation kwamba mahusiano yarudi vile vile in a day. Is it possible? No. You have to give people time to heal. Wape muda watu ili wafanyaje? Wapone. Utatembea naye sawa, lakini kwa kipindi hichi ambao utembei naye, mpe muda apone, ili atapopona we go to war together. Tutazunguka Yeriko pamoja, lakini kwa sasa hivi wewe najua unapopitia, give people time to heal before you walk with them. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Joshua anatembea, anamwona mwanaume, na huyu mwanaume hakuwa wa ajabu, si kwamba alikuwa na nywele zinawaka au alikuwa mrefu sana, no, he was just like any other person. Ni mtu wa kawaida kabisa. Joshua anamwambia, are you for us or against us? Yule anamwambia, none. Mimi ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya mbinguni. Joshua anaposikia hayo maneno anapiga magoti, ananaje? Anasujudu. Joshua sio mjinga. What about if the guy is lying? Hivi mtu anakwambia na mimi hapa, mimi nimetoka TRA, naambia, nipe nini? Kitambulisho. Yaani kuna hali fulani, mimi nimetoka jeshi la polisi, kitambulisho. Mimi nimefanya hivi. You should at least prove kwamba you are. Lakini kwa nini Joshua the moment amesikia huyu mtu anasema mimi ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Bwana, Joshua akapiga magoti akalala kifudifudi? There's just one reason. He knew the sound. He knew the voice of God. Mungu aliongea mara nyingi na Musa. Mungu aliongea mara nyingi na Musa at his presence. Hakufanya kitu, lakini ilimpa sauti. Alijua sikio la kusikia sauti ya Mungu. Kuna jinsi ukikaa kwenye utumishi muda mrefu ukasikia sauti, hata kama Mungu haongei na wewe, there is a day he will speak to you and you know this is God in his presence. Yaani mfano mmoja kanisani, Mungu anamfanyia huyu na huyu na huyu na huyu, wewe akufanyii, just stay there. The day atafanya utajua huyu ni Mungu, kwa sababu there is a pattern you know. There is a pattern you know, not once, not twice, not thrice. Unajua Mungu anaongea hivi. That is the only reason. Sababu pekee ya Joshua kusujudu kwa sababu ni sauti ambayo anaijua. Na sauti anaijua kwa sababu alikuwa anatumika. Joshua angekuwa hatumiki vizuri kwa Musa, asingejua sauti ya Mungu. There is power of proximity. Kuna jinsi kuwa karibu na watu, kuna vitu unavipata. Wanasema hauwezi kuwa karibu na waridi usinukie. There is a way that even if God is not doing that things for you right now, ukikaa watu ambao wanafanyiwa, kuna jinsi you will see God differently. Biblia inasema kwamba Wanaisraeli walikuwa wanajua matendo ya Mungu. Kwa wanaona matendo, lakini kumjua Mungu ilikuwa nani? Ni Musa. Lakini mimi pia najua Joshua alikuwa anamjua Mungu because he was there with him. So this afternoon, it's my prayer that ujue sauti ya Mungu. Ujue sauti ya Mungu. Kwa sababu listen, tunaishi dunia ambayo kuna sauti nyingi. Yaani tunaishi dunia ambayo there's a lot of distraction. Kwa hizi dakika ngapi ambazo umekaa hapa, unajua how many things have gone. Yaani Ukifungua hata ile nini Instagram feed, yani hii half an hour, a lot of things. Ukiingia sasa hivi simu yako hapo utakuta kuna status nyingine 10 au 20 au 30, it depends how many contacts unazo. Mambo yako ni mengi, distraction ni nyingi, sauti ni nyingi. Huyu kasema, huyu kasema, huyu kasema, huyu kasema, kila mmoja anasema. Kwa sababu sasa hivi it's just your phone. Yaani ni wewe tu uwe na simu yako and then una platform ya kuongea chochote na mtu yoyote akasikia. Sasa kwa sababu tuna vitu vingi, it's not easy kujua huyu ni Mungu. Unajua Mungu anaongea kila siku. God speaks to you every day. But how will you know it's him? Kuna maamuzi magumu unataka kufanya, unasema should I do A, should I do B? Is it X, is it Y? Niende huku, niende huku. You don't know. Na kila mmoja na opinion yake. Ukifanya hivi utafanikiwa hivi. Ukifanya hivi utafanikiwa hivi. Ukifanya hivi utafanikiwa. Lakini wewe katika hizo sauti, sauti ipi ni ya Mungu? Katika hayo hizo akili nyingi. Unajua hata kwenye logic, mfano walichoambiwa na Mungu, it didn't make sense. Yaani walipoambiwa kwamba okay, ukuta zungukeni mara moja kwa kila siku na mara saba siku ya saba. Does it make sense? No. Logic doesn't. Sasa kuna vitu vingine wewe unadhani it has to make logic, it has to make sense for it to be God's. Yaani kuna vitu nataka mtu akiongea useme ah, kweli kweli, kwa hiki ni Mungu. Kumbe saa nyingine Mungu anaweza kaongea na vitu ambavyo it doesn't make sense at all. Sema inabidi uwe na sauti za kujua huyu ni Mungu, and then you do it. Watu wengi waliofanikiwa biashara wamezianza, watu kama chizi hivi kwamba like really unafanya hiki kitu utafanikiwa hiki, but right now umefanikiwa. Sometimes things which don't make sense vinafanikiwa. Kuna business right up unaiona, unajua hii pesa kesho inaingia, alafu unashangaa in years nothing. Au kuna biashara unajua ile kona ilivyokaa vile, ukiweka biashara yako pale, kwa sababu barabara hii na barabara hii inakutana, utafani kaweke biashara. It does make sense. Yaani pale nakwambia kabisa, eh? Ukichukua eka moja ukapanda matikiti ile ya matikiti hivi, nani mwingine shapanda matikiti hapa? Kuna kipindi pale kuna zile nini PDF kwenye magroup kabisa, mbegu moja inatoa matikiti na kweli ukipiga mahesabu hivi eka moja unapata kama milioni 30. Kalime uone milioni ngapi? 30 ipo kwenye karatasi. Kuiweka the actual 30 million, saa nyingine inahitaji upate divine. Hivi sasa hivi hujasikia watu wanasema sijui we utuambie unafuga nyoka gani? Umesikia hiyo nani? Ni kwa sababu wanaamini, na watu wengi wanaamini pia kwenye mafanikio ya level fulani there have to be a spiritual intervention. Au nyinyi mje kusikia hilo kama nasema kwenye mitandao? Bwana Yesu asifiwe. Hivi nyinyi hamna mitandao? Mbona nataka kujibu ile bwana? Hamje kusikia hiyo? Kwamba bana, hebu tuambie wewe unafuga nyoka gani? Ndio ni kichekesho, lakini ni imani pia kwamba kuna level fulani ya mafanikio ya huyu mtu ambaye anayo hauyapati hivi hivi. Na mimi nakwambia leo this afternoon kuna level fulani pia ya mafanikio ya breakthrough hautaipata kama hauwezi kusikia sauti ya Mungu. Sasa swali la mwisho kabisa, sauti ya Mungu unaisikiaje? Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Joshua kusikia sauti ya Mungu kusema, anaongeaje? No, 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 he was just there serving, serve, serve, serve. Yani ukikaa kwenye uwepo wa Mungu muda mrefu, you will know when he says something. Utajua. Yani ukikaa kwenye uwepo wa Mungu muda mrefu, when he talks, utajua is him.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Mpige Yesu makofi, tusimame. Kama kuna mtu yote leo ni mara ya kwanza kusikia habari za Kristo na habari za wokovu na angependa kuokoka, au mtu anapatikana via the YouTube channel, basi naomba arudie maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Leo nimejua kwamba ulikufa na kufufuka. Leo nimetambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante. Asante kwa neno lako lenye uzima. Asante kwa kaka yule, dada yule, baba yule, mama yule, bibi yule, babu yule. Asante kwa safari walioianza ya wokovu. Mpe watu sahihi, mpe marafiki sahihi, mpe kanisa sahihi ili aweze kukulia wokovu. Mwokozi, muonyeshe favor, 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 kibali juu ya maisha yake, kibali juu ya kazi yake, kibali juu ya afya yake, ili kukujua wewe kuwe kuna faida, ili kutembea na wewe watu wajue kwamba Mungu mtu akuheshimu na wewe unamheshimisha. Ubarikiwe, utukuzwe. Sifa zako ni za milele. Amen.